Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba rais wa zamani wa Syria Bashar al-Assad amepewa hifadhi nchini Urusi na amewasili Moscow na familia yake, mashirika ya habari ya Urusi RIA Novosti na TASS yaliripoti Jumapili, wakinukuu vyanzo vya Kremlin. Haya yanajiri wakati wanamgambo wa Syria walipochukua udhibiti wa Damascus na hivyo kumaliza utawala wa Assad wa miaka 24. Kutekwa kwa haraka kwa mji mkuu wa Syria kunaashiria kilele cha mashambulizi makubwa yaliyoanzishwa na Hayat Tahrir al-Sham HTS, wakiongozwa na kamanda wa zamani wa Al-Qaeda na hapo awali akijulikana kama Jabhat al-Nusra. Kundi hilo lilianzisha mashambulizi ya kushtukiza kutoka mkoa unaoshikiliwa na upinzani wa Idlib kaskazini mwa Syria wiki iliyopita. Wapiganaji wa jihadi hapo awali walilifukuza jeshi la Syria kutoka miji ya Aleppo, Hama, Homs na Al-Kusar kwenye mpaka wa Lebanon kabla ya kuingia Damascus. Assad pamoja na watu wa familia yake wamefika Moscow. Urusi iliwapa hifadhi kwa misingi ya kibinadamu, chanzo kililiambia TASS. Moscow imetoa wito wa kuanzishwa tena kwa mazungumzo yanayoongozwa na Umoja wa Mataifa kutatua mzozo wa Syria, TASS iliripoti. Viongozi wa upinzani wenye silaha nchini Syria wamewahakikishia usalama wa vituo vya kijeshi vya Urusi na balozi za kidiplomasia zinazofanya kazi nchini Syria, kulingana na maofisa wa Kremlin, kama ilivyotajwa na RIA. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.